Na mnashangaa leo mbona leo mimi ndio naongea hapo hivi. Yeah, there's a sad news. Kuna story sio poa. Kakol karibu mara tano wasee, tano, Kito achukui simu. Ah, no, si ati achukui simu, ni mteja. Simu haingii, ni mteja na it's not that easy. Kito mimi hakuna simu nimewahi piga ikaingia mteja ama akakosa kuchukua. Ah, okay, afisa.
Eh,
Mi sasa nimekuja asubuhi kwa Kito, sijapata Kito kwa nyumba yake.
eh, eh,
Na Kito sijai mkosa kupata mlango imefungwa na kufuli.
eh,
Nimejaribu kumreach asubuhi, nimepiga simu haingii, I go through.
eh,
Nimejaribu jaribu bado tu haingii. Sasa nikaona si kitu ya kawaida Kito kupiga simu yake ikakuwa mteja.
eh,
Nikajaribu mama yake pia simu imekuwa off, na sitaki akanipea namba, akasema kuna msichana ako karibu hapo nimpigie nione tunaweza saidiana aje tujue penye Kito ako.
eh, eh. Jana wakati uliongea na yeye, uliongea na yeye saa ngapi?
Niliongea naye saa 5 afisa. Yeah, hello guys. Welcome to Kito Smart KE channel. Na mnashangaa leo mbona leo mimi ndio naongea hapo hivi. Yeah, there's a sad news. Kuna story sio poa. Yeah. So jana usiku kitu kama saa 5 hivi nilibonga na Kito kama kawaida. Unajua lazima tupange usiku, tuongeongee story zetu nini nini, tukalala tu fiti. So sasa leo asubuhi, kama kawaida unajua mimi nakujanga asubuhi. In fact amenitrust sana na key yake ya gate na ya nyumba. So mimi nilikuja nikafungua gate na alafu nikaenda. So kufika kwa nyumba, kwanza kuna kitu nimeshtuka sana. Kito manze haikuangi rahisi afunge mlango asubuhi. Hata akienda duka afungangi mlango. So nikapata kufuli kwa mlango, I'm like, kwani Kito leo ameingia na uoga aje anafunga nini na mlango? So nikafungua mlango. Sasa mimi kuingia ndani, rada ni gani? Nikaangalia Kito hayuko, unaona? Na hakuwa ameniambia please anaenda ama whatever. So one thing mimi have to ningeweza kufanya nikamcall. Nikacall karibu mara tano wasee, tano, Kito achukui simu. Ah, no, si ati achukui simu, ni mteja. Simu haingii, ni mteja na it's not that easy. Kito mimi hakuna simu nimewahi piga ikaingia mteja ama akakosa kuchukua. Juu najuanga nikipiga tu just business. So I'm like what? Simu haingii. So kitu mimi nilifanya next, kuna sister yake mmoja ambaye najua naye, ambaye tumekaa naye, namjua sana sister yake wa karibu sana, anaitwa Puri. So niweza kumcall. Call sister Kito, yeye mara ya kwanza pia simu haikuingia. Ni unajua maybe alikuwa kwa basi ama whatever. So baadaye ndiye akachukua simu akaniambia yeye ameingia job. Alikuwa ameingia job. So mimi nikamwambia uko na Kito ama umeona Kito? Yeye akasema Kito wako amebonga na yeye pia asubuhi hiyo. Akasema mimi nikamuelezea venye akasema Kito nimekuja kwa nyumba simuoni. Unaona? Nikasema na mtu wa kwanza kupigia ni wewe. Akasema wa mimi ndio ninaingia job, hebu angalia hapa kwa wewe simu ya kazi. Ninakuanga na simu ya baadhi ya kazi sometimes naendanga nayo nikiedit ma video nikimletea. Akasema niangalie hapo kwa simu kuna namba ya mom, nijaribu kupigia mom nimuulize nione. So mimi nikajaribu kupigia mom, nikampigia asubuhi karibu 3-4 missed calls, an interval of 5 minutes, bado hakuwa anachukua bado. So mi nikarudi back kwa Puri, nikamwambia Puri, mkoro hachukui simu, mama hachukui simu. Akasema yeye juu ako job na kuna beshte yake, beshte sasa ya Kito, beshte yake ya Kito ni dem. Akasema nimpigie akuje tuongee, yeye ndiye anajua. Yani yeye alinirifaa tu niongee na huyo dem, ndio maybe ako karibu kidogo na Kito, anaweza tukajua ni what is happening. So akanipea hiyo namba, ni hata nimetoka kucall huyo dem, anaitwa Dash. So nimempigia, ndio maana hata nimesimama hapa nje, nimesema nimngoje akuje, like we talk, tuone ni nini rada ya Kito, mbona Kito nini kunaendelea. So nimemngoja ngoja nione kama atafika. Ameniambia yuko mbali, acha akuje ni tuone venye kunaenda. So it's a sad story. Yeah, acha tuone akiingia ndawaambia wadau.
Hebu tuone.
Eh?
Eish. Mambo, mambo.
Nasema nini? Poa, ni nini sijakuwa nikikusikia kwa simu ni nini?
Huo ndio Dash.
Eh, mi ndo Dash ni nini? Hebu niambie, unajua umeongea ukiwa worried sana hadi mi am worried.
Okay, pole pole, pole pole. Okay. Maybe mi naitwa Ricky, venye nimekueleza. Mi ndio nimekuwa nikishoot.
Ati kitu amefanya aje? Ah, hebu ako wapi?
Okay, Dash, Dash, si Dash, si tulia kwanza, tulia kwanza Dash, tusemezane kwanza.
Mbona uko nje ya gate? Hebu tu unajua sasa venye umeniambia nimeshtuka, imagine nilikuwa na hebu tu ako
Okay, umeona venye umeshtuka? Okay, tulia, tulia Dash. Wenyewe venye umeshtuka pia mimi nimeshtuka sana. So like nimekuita ukuje like kuna okay.
lakini nimetenga. Ni hebu we faster, ni nini wewe faster?
Okay, ni hivi, sikiza. Mimi Kito nimemfanyia job na Kito tunaongeanga naye karibu kila time. So leo
See you go direct to the point bro. What?
okay, relax.
Sijui unajua hii sasa hii sijakuwa na kuelewa by the way.
Leo okay, calm down, calm down, calm down.
Hebu unasemaje?
Okay, ni short nimekuja najaribu kucall Kito, nimreach out simpati.
Aha.
Na nikapigia sister yake na akanirefer kwako akasema nikutafute.
Alafu
Maybe tuongee kama unaweza jua place yako.
mimi na Kito, si wewe ndo unakaanga na Kito huku ndani, you are the one mwenye una suppose kujua Kito ako wapi surely.
Yeah,
Si unani reach out mimi nakuanga na Kito surely.
okay.
Ako wapi Kito?
Okay, Dash, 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 dash ni hivi.
Yes, dash dash.
That's why nimekuita.
Unajua sasa hiyo mood hiyo tune umeniongelesha nayo ina nini sana.
Okay, suka.
Hadi imagine nimeacha nguo kwa maji na kuja pesa ako
Okay. Kito mi nimeongea na yeye jana last. Phone call ya mwisho. So mi kuja kwa nyumba sijampata. So okay, ama okay, mi
Ebu leta mwenyewe ni try kumcall. Juu wewe siko trust ama we, juu mi sikujui ile sana.
unitrust. Sasa mi ndio nimekucall unitrust aje na tunajana Mofa ndo nani kwani?
Mi nilikuwa najuanga Mofa. Ama ni deal gani iko hapa by the way because mi sielewi.
Hadi deal.
Kuna deal mahali?
Hakuna deal. Mimi nimekuita usaidie.
Sawa, hebu leta ni mucall.
Dash, nimekuita usaidie. So hata kitu unaweza fanya ni kufigure out tutapata namba yake, namba yake izingia.
Ah ah, acha ni mcall mwenyewe.
Unaona?
Service aje. Like ebu
Namba ingi, namba nimejaribu interval of 10 minutes hakuna simu ingia.
try.
So Dash, nimekuita tusaidiane.
Ebu kuna kitu siget, kuna kitu siget.
Okay. Okay, tunaweza tukaingia ndani kidogo ama nikuelezee tu hapa.
Sasa unajua ama ni prank unanifanyia surely.
Okay, hii story ni hivi. Dash, dash. Ah, prank short.
Mbona una sound mtu uko worried na unaniambia ati kitu sijui simu yako iko off, sijui reach out.
Acha nikuelezee. Okay, acha nikuelezee. Okay, acha nikuelezee what happened. Na? Kuna story juzi tulikuwa tunafuatilia ya kuna msichana
Kwanza hebu kuja, sijui mbona na feel like ni prank. Mi kuelewi.
hatuelewi.
Kuelewi.
Sasa tulie basi, ni nini?
Nitumie nini wewe una act
Hakuna Kito huku. Kitu iko ni tueleze, nikuelezee tujue venye tutapata huyo msee.
sasa ueleze surely.
Kito hayuko.
Unajua it's a matter of life and death, na huko tu hapo unaongea kama mtu mjali.
Okay, hebu ati sijali.
Mimi hii ni prank. Sijui mbona sio trust.
Prank na nikuita hivi vyote ati ni prank.
Ah ah, juu unajua nikueleze ni kwanza namba yangu umetoa wapi because mimi na hatujaiongea.
Hebu kuja nikuelezee venye kuko sasa. Mimi nimepata kwa sister yake. Sister yake, okay, unajua Puri, mimi nimepata kwa Puri.
Si mimi najua Puri sister.
Puri amesema yeye yuko job.
Mimi sijui.
Sisi yeye ako job, mtu anaweza nikapigia simu akuje ni wewe.
Kituo.
So Kito yuko, si ndio hiki yake?
Tufungue sasa mimi najua ni kigani. Like mbona una act hivyo?
Ati ku act.
Ama kuna
Hakuna kitu.
na wewe ulijuaje na yuko ulijuaje uka?
Si Kito mimi nakujanga daily asubuhi na sina kuja tunapanga na yeye kazi.
Then
Kama kuna shughuli, kama kuna video ya kuedit.
shughuli gani we? Oh,
Nakwambia hakuna kitu. Si ndio bidii yake huko. Kito hayuko, ama nataka
mimi sijui mbona si. Like what is going on?
hakuna Kito. Okay.
What is going on?
Okay, dash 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 dash.
Mimi kuna kitu siget by the
Okay, Dash.
Ni nini?
Mimi nimekuita nikuelezee what happened.
What happened?
Okay, sikuja tukae hapa chini, sikuja tukae chini hapa.
Ebu ni nini?
Sikuja tukae chini.
Tukae chini. Ebu niweke uko na ebu niweke password nicall mama yake.
Sikuja
Uko namba ya mama yake cho?
Mama Kito nimejaribu kucall, si ndio hii hapa.
Na nini action gani umetake?
Okay, sikiza, before ni take any action, nilipigia sister yake na mama yake ni mteja.
Aha. Unaongea uharakisha kuongea, unaongeaje pole pole na wewe?
Sister yake aka si ndio hii si ati pole pole.
Uko na namba ya nani?
Ya mama yake ama mtu so nini gani, step gani umetake after kuniita?
Si ndio hii hapa nime namba mama, si nimekuita tu. Okay, sasa acha nikuelezee.
Mbona ni mtu mkubwa lakini unakaa una akili.
Si usikize nikueleze, si usikie nikueleze. Sasa unataka kunitusi tena?
Kuna namba ya mama ya Kito?
Si ndio hii yenye nimetoka kukoli hii?
Unakwanga na hebu ni mkoli.
Si ndio hii?
Juu
Usijaribu kunitusi, nimekuita tusaidiane.
mi sijakutusi like the way to
Okay, sikiza, acha nikueleze venye kumeenda.
the way
Kuna story tulikuwa tunakawa juzi.
ai mbona wako
Nakwambia so Dash, kitu unaweza sikiza ni unisikize nikueleze vile kume happen mpaka hapa hivi.
sio
So kuna story tulikuwa tunakava juzi. Kuna susikize, kuna wasichana wana
you wait to reach mama yake kwanza. Hizo story mingi mingi na mtu umesema mtu kwanza jana na sasa hiyo natko saa ngapi hii time, alafu huko tu hapo ukinielezea utanisaidia nini?
ampigie mpigie. Unajua Dash, hata ukikuwa hivyo haisaidii.
Si una take action wenye umeniita mimi ni askari surely.
Si nikuelezee, si action nataka action. Action ni kukuelezea ujue everything.
Sasa mimi kwa mama yake cha kunibo unakaa
Sasa una call, si tule nikueleze venye kume happen. Kito niliongea naye last usiku. Na Kito nimekaa na Kito for the last 2 weeks.
guy una
Najua, sasa nilikuwa nikuelezee.
3 weeks. Acha nimcall. Guy. Mbona kila mtu wako off na sijui tupeleke polisi juu sasa huko hapo unaongeongea mingi na
Okay. Okay, sasa si nikueleze venye kuli happen kwanza. Kistori mimi najua. Story mimi najua.
usiniambie.
So sikize story mimi najua. Kuna story tulikuwa na shoot juzi ya wasichana kupotea. Kuna mtu alikuwa anatravelisha wasee, anadanganya anapeleka wasichana majuu, anawaabduct. So hiyo story, so sikia story kufuatilia mwisho mwisho ilikuwa na karibu inaleta shida.
Wagani?
Kuna vijana walikuwa wanatufuata for the past 2 days na nduthi, hatuwajui.
Vijana wagani?
That's why
Mbona wewe ukitaka potee huko hapa na mnakwanga wote?
so sikize.
Unajua kuna venye like sijui kama hii story unaidigest vizuri.
Okay, mimi kwangu watu hawajui kwangu, watu hawajui kwangu. Unajua kwangu mimi kwangu private kabisa.
Hii nyumba inakaa mtu ameabductiwa kweli. Si nyumba iko tu neat.
Okay. Dash, utasikiza story kind, utasikisha story venye iko.
Iko neat, kuna kitu mimi sielewi. Venye unaniambia ati wewe wajui kwako.
So, okay.
Na aki imagine nikiona hii nyumba iko neat. Unajua kuna yard juu.
Okay, dash, dash.
Kama walimkujia kwake juu anajua kwake, tungepata hizi viti wametry kufight cause ni mwanaume hawezi chukuliwa hivyo. Kuna kitu asielewi, what are you trying to mean?
Okay. Okay, dash, dash, dash. Utajaribu tulia kidogo nikueleze everything.
Nitulie nini?
Alafu to figure out. Unajua hii kitu lazima tutumie brain to figure out, eh?
Okay, kitu tutafanya juu nani mamake ni off.
Okay. Before to take action, before to take action.
Hebu niweke password.
Mamake ni off.
Sasa tutafanya juu mimi hadi sina mtu yote mwenye anaweza.
Dash, dash. Unaweza tulia tu nikueleze for the 2 minutes peke yake nikueleze everything.
Hebu just talk. Okay, talk. No brother.
So the last episode ukienda kwa channel ya Kito, hiyo sutulie hiyo channel tushutia wapi tukiwa Runda. Tulikuwa insecure kabisa, tulikuwa Runda.
Then
Na hata hiyo time tulikuwa tumetoka Murang'a na kuna vijana wawili walikuwa wametufuatafuata. Hata kuna siku alimuuliza ni wewe na wakapita.
ni yeye as in so unataka kuniambia episode ndo imefanya hivi juu mimi I'm not sure, ama maybe simu yake haina moto ama vitu kama hizo.
So si hata tujui, that's why okay, like okay, vile kitu imehappen nikakosa Kito. The first thing imekuja ni mind, the past 2 days kuna watu walikuwa wanatufuata wenye wako suspicious.
So umejuaje kitu hayuko au mreach?
Sasa nimekuja hapa, nimekuja kwake ayuko.
Unajua kwake after umekuja kwake asubuhi na saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa ngapi? Alafu ndo unanicall saa hii na unaniambia hadi hauja make effort ya kutafuta mama yake ya kuripoti kesi polisi.
Sasa inaelekea sasa.
Kitu tutafanya twendeni twende polisi tunini.
Dash, you are not getting me. Dash, nimejaribu mama yake, nimejaribu sister, wewe nimekuita.
Wako off, yes, hadi nimetry but sasa tuende polisi to report.
Okay. Okay, ni idea fiti. That's ulikuwa ukuje, hata niko na mtu wawili tukienda kwa police ina make sense.
Yeah, so that's it. Haina hadi hebu tuende nini?
Okay. Okay. Alafu ngoja kwanza. Tusiende kwa polisi kwanza kwa sababu gani? Mtu akipotea lazima akae 24 hours. So tulie kwanza, lazima amalize. Mtu akipotea lazima akae 24 hours. Unaona? So kitu tunaweza fanya, usikie niko na idea. Kitu tunaweza tukafanya, kuna afisa tuna decide tulikuwa tunafanya naye shughuli, anaitwa DCI Kithinji.
Nike. Basi ungemcall.
Sasa nimekuita kwanza wewe.
Unaniita mimi kwanza. Unajua kuna
Nimepigia sister yake simu akasema nikuite wewe karibu ndio una tufanye na singepiga tu kwanza decide before nipigie sister yake na mama yake.
how sure are you that Kito? How sure are you that Kito amepotea? Jana umeniambia jana saa ngapi?
Jana nimeongea naye saa 5 usiku. Asubuhi kila naona nipigie simu, Ricky tokea tufanye hivi 1 2 1 2 nini nini nini. Sasa mimi leo atanipigia simu nikaamua nikakuja. Mimi kukuja sumuna nimepata kumefungwa.
Sasa mimi naweza kuwa mbaya.
Juu hii nyumba
Hadi nimeangalia huku hivi, huyu msee ni kama hata kulangi. Huyu msee ni kama kulangi.
mi sioni kama hii nyumba mtu ameabductiwa ama amekidnapiwa.
Ni square na lamba.
Cause nyumba yenye mtu amekidnapiwa, sijui nani anakukole, bo angalia. Sijui hadi guy, like, kuna tu venye ina nini like, kuna tu venye inakaa, kuna tu venye nyumba inakaa.
Achana naye. Achana naye. Achana naye, tuko busy. Tuko achana naye.
Imagine nyumba iko tu ama mnani prank cause hadi mimi sikutrust.
Okay. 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 Hakuna prank iko. Kama ni okay, mi idea niko nayo ni tupigie DCI Kithinji. Tumpigie simu. Nafanya tena hii story before to play ndike OB.
Ebu sawa, ebu just explain to me cause kuna kitu sielewi.
Unajua hatuwezi okay, sikia, acha nikuelezee. Acha nikuelezee. Hii story huwezi enda kwa polisi. Hatuwezi andikisha OB ni ifikishe 24 hours.
Kwa nini?
Lazima ifikishe 24 hours kwa mtu amepotea. Hii ni rules.
Yeah, ijafika but tunaenda tunatry juu kama amepotea na kama wanataka kumfanyia kitu mbaya ama na kama wamemuua.
Hapana, iwezi. That's why nataka tupige DCI Kithinji. Hii ni tulikuwa nafanya na yeye kesi as a personal, tumwambie Kito ameyuko.
Ama ni hizi story, by the way, hizi story za nani za Joy.
Si sasa Joy, sio Joy, msee alikuwa ameenda majuu yo.
Anaitwa ya Joy.
So kuna mtu mmoja tulishika alitoroka mbio. Na kuna watu walikuwa wanatufuatafuta na suspicious sana. Hata Kito aliniambia, Ricky, ukiona watu wanakufuatafuata ukienda kwako, jifiche fiche kwanza, usionyeshane watu kwako.
Ilikuwa lini wakimfuatafuata?
Tukienda Murang'a juzi, watu siwajui, new faces.
Unawajua? Wajui aje?
Ni watu wanakaa tu na masuti hivi, wanakaa tu official official.
Ama ni wote ama ni Joy ame nini? Kuna kitu siget like.
Ah, hapana, unaona hii story ilikuwa story big sana. Kuna ango yake alikuwa involved na ango yake yule mwenye ameoa sister yake.
Hiyo story nilikuwa nafanya.
Si story.
Mbona sasa nyinyi mna risk maisha yenyu? Hebu call DC, mbona mna risk maisha yenyu aki?
Ah, sasa hadi episode ya mwisho Kito alikuwa anataka kujitoa kwa hii ngori. Hata tulikuwa tumeandikia episode, tulikuwa hatukutaka story iendelee. Juu venye ilikuwa inaenda tulikuwa tunafuata watu faces hatujui na tulizo kama ni nyinyi. Unaona? So hata ilikuwa ni juzi tukienda Murang'a. Sasa jana ni jana usiku Kito akasema, Ricky, kuna watu wanaenda wanakufuatafuata, usiende kwako, wapeleke hivi hivi kwanza. So mi idea inaweza kuwa tupigie DJ Kithinji atusaidie kwa hii stuff.
So lakini huwa ukai worried. Kwani haujai kuwa na true love kwa juu?
Ati si kwa red. Ah, unajua wanaume ndani ndani niko na uoga na tete. Unajua mademu unaonyeshana facial.
Mi nimetense.
Mimi naonyeshana kimoyo moyo.
Nimetense I swear.
Okay, kitu tutafanya, acha tupigie Kithinji.
Ebu mcall. Guy. Okay, God.
Tupigie DJ Kithinji. Tulia, tulia. Tupigie DJ Kithinji hapa hivi. Na sasa sukilie, sukilie ni nini?
Hebu si uharakishe na wewe.
Snack.
Nini? Guy, what's this now? Guy. Unamcall?
Utabonga naye. Utaongea naye.
Sawa.
Acha chini kuintroduce kidogo tu.
Ana nini? Ama uwe ongea naye. 'Cause mi atashangaa mimi naongea naye aje. Si mnajuana?
Acha kwanza. Eh, silikuwa nafanya na hii kesi kwa hii kesi.
Sasa si umwambia nini akuje kuje faster.
Acha nipige na line tu. Tulia. Utabonga naye, si ndio?
Ongea na yeye. Ai.
Hello afisa.
Yes sir.
Afisa Kithinji, ni Ricky.
Eh.
Ya, ni hiyo tulikuwa nafanya na hiyo kesi ya kina Joy.
Hebu usimwambie tu aki kitu sijui kitu ama kitu sijui yako wapi kitu imagine hapatikani kwa nyumba yake bado kitu simu yake iko off.
Eh.
Kitu unaweza kuja for real, I'm just worried, niko worried tu sana. Aki ama what guy.
Ah, okay, afisa.
Eh.
Ah, mi sasa nimekuja asubuhi kwa Kito, sijapata
Si unaona?
Eh.
Kito kwa nyumba yake.
Eh.
Na Kito sijai mkosa kupata, mlango imefungwa na kufuli.
Eh.
Ah, nimejaribu kumreach asubuhi, nimepiga simu haingii, I go through.
Eh.
Ah, nimejaribu jaribu bado tu haingii. Sasa nikaona it's no, si kitu ya kawaida Kito kupiga simu yake ikakuwa mteja.
Na Kitosi tulikuwa tumeongea na yeye juzi.
Yeah, hadi mimi niongea na yeye jana, Kito amekuwa tu poa mpaka jana usiku.
Eh.
Eh.
Okay. Huyo mwingine mwenye alikuwa anaongea mambo ya Kitoo wako na mahusiano gani? Kwa maana wewe nakujua huyo mwingine mwenye anaongea mambo ya Kitoo wako na mahusiano gani?
Ah ah. Mi ni Dash amenipigia tu saa hii simu ananiambia ati kitu sijui aonekani, kitu simu yake iko off. Mi ni beshte yake tu wa kitambo like sasa mi tu ndo ametry kunireach, wazazi wake wako off everything, like I'm just worried hadi sijui niongee nini aki.
Okay, afisa.
Wewe kwa Wewe kwa Kito ni rafiki yake.
Ni mtu tulikuwa tunajuananga kitambo 'cause kuna vitu alinisaidia saidia huko nyuma. So ni mimi tu ndo nimekuwa amenireach fast, like tena mimi ndo niko karibu yake, so nimekuja huku kwake like ayuko hadi I'm worried na hadi nyumba ikae kama yenye like mtu ame nini, like iko tu normal. I don't know, sijui ni nini hadi for real.
Unajua jamii yake?
Si mama yake tumemcall ako off, bro ako off, so hadi niko worried, sijui tutafanyaje, tutaanzia wapi, like sijui yake, sina any help for real. But unaweza come, maybe you can help.
Ulikuja kwake saa ngapi?
Mi ndo nafika tu saa hadi ndo nimepigwa na huyu sijui nani, the so called director. I don't know him, hadi sijai meet before.
Okay.
Hey.
Afisa,
Yes.
ni mimi nimemcall juu nimejaribu kupigia sister yake, alikuwa ameenda job. Nikajaribu mama yake pia simu imekuwa off, na sister yake akanipea namba, akasema kuna msichana ako karibu hapo nimpigie nione tunaweza saidiana aje tujue penye Kito ako.
Jana wakati uliongea na yeye, uliongea na yeye saa ngapi?
Ai.
Niliongea naye saa 5 afisa. Usiku.
Asubuhi ama usiku?
Ni usiku.
Saa 5 usiku.
Naam.
Alikwambia kwa wapi saa hiyo?
Alikuwa tu kwa nyumba tu, alikuwa tu kwa nyumba kwa bed tu.
Na majirani hapo kwake, umeongea na wao?
Jirani siongeangi hao na huko hata hakunanga watu.
Hadi sasa huku hadi hakukai kama kuna watu, sioni hadi.
Nakujanga tu kwake direct tu.
Okay.
Naam.
Okay, I think I should come. Wacha nikuje.
Yeah, ebu come tu sahii.
Okay afisa, itakuwa poa sana afisa.
Sawa, wacha nikuje.
Okay, asante sana afisa.
Sawa, asante.
Aya.
Sijui nasikiaje.
Sasa unaona, sasa nimekwambia huyu the only help ni huyo afisa. Juu sasa tuweze enda kwa polisi na
Kwa nini tusiende?
we kuna rules, lazima huwezi ripoti mtu.
Aki nasikia nimeshtuka. Sasa mbona mnakuwa involved kwa story mnajua zina nini maisha yenyu zinaweka in danger.
Ni story. Ni story, ni
Siwe ni director wake, si kuna vitu zenyewe unaweza risk.
okay, dash, okay, dash. Hii story ilikuwa hivi. Hiyo story ya huyu dem ilikuwa so touching sana. Na hatungeacha huyo dem abductiwe na apotee hivyo.
Basi
So tuka follow up mpaka baadaye tukampata akapatikana.
no, you know sometimes like kuna vitu zenye mnafanya alafu sasa hapa si ni nyinyi wenyewe ndo mnajiblame surely.
Okay. Okay, dash.
Juu tuseme mungejiingiza kwa hizo story, sasa hii kitu angekuwa hapa ama
That, okay, dash. Hii story after da nini Joy imepatikana, hata kitu alikuwa amesema tutoe kwa hii story. Na tulikuwa tumesha pull out juu mission imesha accomplish, msichana alikuwa ameshapatikana.
kuna hata
Huyo mmoja alikuwa ameshikwa, mwingine alikuwa mmoja ndiye alikuwa tu ametoroka peke yake.
So nyi mko na shida. Imagine mnafanya vitu mbaya alafu juu mimi hushangaa na nyinyi juu naonanga mnarekodi hapa video alafu mnaingiza kwa hizo, si mweke maisha yenyu private ndo mkimalizana na hiyo story hadi hao watu washangae like ni wapi mna.
Lakini okay.
So nyi everyone anajua kwa kitu, everyone anawajua, mnajiexpose
Okay, dash. Okay, dash. Hata Kito baadhi ilikuwa hame next month. Juu hadi hii ako na enemies wengi, yes. In fact, mimi peke yako siku hizi ndio najua hii shimo yake.
sana sana.
Hata ndio maana amenipea mimi key za both mlango na gate. Hata ilikuwa hame next month, ilikuwa atoke hii mtaa.
Kwani mnadate aje like kia mlango na gate aje?
Like okay, mimi direct wake na kujanga okay, na kujanga wakati yeye maybe ako busy na kuja nachukua simu na edit. Sometimes naenda na simu yake ya kuedit.
Imagine wewe ndo unafaa ushikwe uambie kitu ako wapi.
Jo mimi nakwanga na Kito.
Wewe ndo unajua kitu ako wapi.
Sasa nashikwa aje? Sasa naona sasa nimekuita.
Wewe ndo inafaa useme kitu ako wapi.
Sasa utulie. Sasa unataka kunipiga na mimi ndio nimekuita tusaidiane.
Juu wewe ndo unajua kitu ako wapi. Sijui hizi vitu zenye hizi ni stories za jaba.
Si nimekuita, nimeita afisa akuje tusaidiane.
Lakini
Hii shida in fact mimi na Kito nakwanga naye kila time. In fact
yes, so you are the one who's supposed to know where about of Kito.
that's why I'm in the middle of it.
Na unajua juu mnakuanga hivi tu, mnakuanga hivi tu, alafu sasa unasema kitu hayuko na mmekuwa naye.
That's why nimekuita na naita afisa akuje tusaidiane.
Kwanza umeniambia saa 5, unaniambia saa 5 ya usiku.
Ngoja, unataka kuninyakiza nimekuita. Dash. Hebu sikiza kwanza, hebu sikiza kwanza dash.
Si unisikize kwanza.
Ngoja,
Saa 5 ya usiku, alafu unaniambia mliongea naye saa 5 akiwa kwa hii malazi. Akigaisi eti naongea vitu hakuna. Mlika hii nyumba everywhere. Hii nyumba inakaa yenye mtu ameingia amemchukua. Juu kama saa 5, saa 5 ako kwa nyumba saa 5 ya usiku, which means kama ni mtu si mtu kumkidnap, si angekuja kwa hii nyumba yake.
Na yes, mimi ndo
Dash, we don't know anything yet. Dash, sikiza. We don't know anything yet, yes. Hatujaongea na yeye. Na mimi nime have ku call niliongea naye saa 5, hata nimeambia afisa hivyo.
but umesema uliongea na yeye saa 5 ya usiku.
That's why matters tumepeleka kwa afisa akuja take control. I'm innocent as much as you are. And I'm much eager. Juu ni mwenzangu na tumekuwa sisi wote kwa hii story, kama yeye amechukuliwa maybe ni next
Ama aliacha simu maybe mahali ikazima.
simu simu nimetafuta before nikupigie.
Mimi sielewi.
Siwezi kupigia simu kama hajafanya anything. Hakuna simu.
Like sasa
Simu ni ya kazi pekee ndio niko nayo. Simu ni ya job niko nayo na ndio hii hapa. Hii ndio simu ya job ni iko tu. Hiyo simu yake hachangi. Dash, calm down. Acha afisa akuje we figure out what's happening. Juu even pia mimi niko tu, I'm just like kwa hiyo shake.
no, uko normal. You just normal. Sioni kama uko na worry yeyote.
Ati niko normal, sio normal tuweze uonyeshe. Kwa lazima nionyeshe niko emotional.
Ama kama unataka maybe kunini like we mrelease tu, ama kama una unajua mabeshi
Prank na nita DCI surely.
no, sizisema ni prank, sizisema ni prank, but kama tuna una
Ngoja kidogo, Dash, siko ubaya. Unajua venye unanipeleka hii mata kwanza ni nani kwa kituo? Niambie tu sasa wewe ni nani kwa kituo?
Me I'm nothing to Kitu. Like Kitu ni mtu tu alikuwa ananisaidia kwa nyuma. By the way, you don't know my story. Kitu ndo anajua story yangu. Kitu, he is like my brother. Kitu alikuwa ananisaidia sana.
Ati you are nothing to kituo. Sasa ngoja.
Yeah, like we are not dating, like ni mtu tunajuana kutoka kitambo, vitu kama hizo.
Ngoja. Ati I'm date. Mbona unajitoa ati mdate?
No, I'm not dating with Kitu. Kitu, he knows my story. And Kitu amekuwa mtu mzuri kwangu, the way alikuwa ananitreat, that's where I'm worried. Yeah, I'm worried.
Okay, as much as you are worried, as much as you are worried, I'm worried too. Ni venye mimi siwezi onyeshana. Mimi na feel kiundani juu Kito ni kaa bro.
Unajua rafiki yako ni adui yako, so kuna kitu nawashuku. Kuna adui yako,
Sasa wewe Dash, mimi nimekuita alafu nakuja of all the people unani accuse.
rafiki yako ni adui yako. Yeah, because you're the first suspect.
Sasa sivile alafu nikuite na niite DCI.
You
Are you making sense?
mi, I don't know. Mi sijui, mi nataka kitu. Sikia huyu unaniongelesha aje? Mi sitaki kujua. You know the about of Kitu.
Sasa huyu sasa huyu
No. Vitu zenye unaongea doesn't make any sense wewe.
sime kwa heshima yako tu, kwa heshima
Kwa heshima yako hii.
unanitem ni anyway.
Hey. Ebu tu hadi sijui nitaongea nini. I don't know nitaongea nini. For real.
Tulia, DCI akuje, tukae chini to figure out. Juu sasa hadi mimi hata ningeanza kulema nipige nduru ningesaidia nini?
Si una
Si ni kufigure out wewe umetoa idea gani? Mimi nipige DCI anakuja.
idea gani na uko hapo hivyo? Si mimi ndo nimekuja nikakwambia uko DCI. Uko tu hapo una call mimi nitasaidia nini? Mimi nitasaidia nini ama first nyingi tungeenda kwa polisi ama tujue DCI, lakini uko hapa hivi kunielezea venye wewe ni director wa kitu.
Mimi nimekwambia, wewe unajua rules za Kenya. Susikize, susikize.
Sasa for real.
Utapelekaje kwa polisi mtu na mtu hajamaliza 24 hours ati amepotea? Kwa polisi mtu akipotea lazima have 24 hours ipotee kwanza.
Aki God protect Kito. Protect. Akimprotect, he's still young hadi ana familia. Mungu tumlinde.